Nafikiri angeliweza kuwekeza huko, unaona, na kupata tija ya kile ambacho anakiweka.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu mara nyingi taarifa inawafikia wachache na wale wachache hawaifikishi kwa wale wengine, ndipo hapo sasa wanapotokea hao wengine watafuta fursa sasa.
Mm. Mm.
Unaona, kwa sababu wao wana uwezo wa kufikia mpaka huko, kwa sababu kule ndo wanakoanzia.
Mm.
Unajua kuna kitu kimoja, sisi huku mtaani hela zipo, sio kwamba hamna.
Mm. Ndio.
Unaona, hela zipo.
Mm.
Kama tunaweza kujenga makanisa, misikiti, unaona, kwa mabilioni na mabilioni, ina maana soko la mtaji lipo.
Mm. Mm.
Unaona, sisi tu ni namna ya kuliutilize na kuona linakuwaje na tija kwetu kwa kila mtu.
Mm. Okay.
Unaona. Sasa kwa hiyo wenzetu walikaa wakaangalia, wameona kweli soko la mtaji lipo, unaona, na fursa zinapatikana, ndio wana utilize sasa.
Ndio, ndio. Eh. Ah.
Ndio kama hivi, unaona, wanakuja na njia zao.
Maeneo wewe ambayo unayafahamu watu wanaweza wakawekeza nguvu huko ni yapi labda?
Naam. Mojawapo ambalo umelitaja ni kama hili la UTT
Mm. Mm.
lina tija kwenye nanili, kwenye uchumi, kwa sababu unachokiwekeza mara nyingi wenyewe wanachokifanya wanarudisha kwenye vitu hivi ambavyo sisi mara nyingi tunavifanya, kwa mfano kwenye mabarabara, majengo na nini, unaona.
Okay. Okay. Aha. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ni hela yetu ambayo inakuwa inaseko pale pale, tunakuwa tunaipata.
Mm. Vipi kuhusu kwenye hisa? Watu wanapiga kelele hisa, lakini watu huko wachangamki kama wanavyochangamkia huku. Kwani faida yake ni ndogo?
Kwenye hisa za makampuni mara nyingi sisi zinaleta changamoto kwa sababu ya zile taarifa ambazo za uzalishaji, upatikanaji wa fedha, mchakato, unaona.
Mm. Mm.
Kwa sababu sisi Watanzania wengi hatupendi process, unaona.
Mm. Mm.
Lakini soko la hisa na lenyewe ni zuri kwa malengo ya muda mrefu, unaona.
Ah.
Yaani watu, kwa sababu sisi Watanzania wengi hatupendi vitu ambavyo vinakaa sana, unaona.
Ah, tunataka big results now.
Tunataka tuweke pap, nipate kesho kutwa.
Mm.
Sasa kwenye soko la hisa na taarifa zake ukizifuatilia vizuri, actually zina tija.
Mm.
Inategemea, yani kwa sababu mara nyingi kwenye uchumi swala ambalo litamfanya mtu apate kila ambacho anakihitaji ni kuwa na malengo.
Mm. Okay.
Yaani kwa mfano kama unasema bana, mimi leo nataka kununua hisa zangu kadhaa, lengo langu ni nini?
Mm. Okay.
Unaona, plani labda ni ya muda gani, miaka 10, 20, 15 hivyo. Sasa kwenye kuweka hiyo, unaona, kwa sisi watafutaji wa kawaida ndo kidogo inakuwa changamoto.
Ah, ni kweli kwa sababu kwa mfano niliona benki moja bwana yenyewe ilianzisha hiyo staili yake ambayo ukiweka kiasi fulani kuanzia milioni 3 nadhani ndani ya miezi 6 kuna kakiasi kanaongezeka kwenye kupitia kale ka liquid fund kao kale kanaenda mpaka mwaka.
Naam. Naam. Yes.
Ni process yanahitaji, ukipiga mahesabu inahitaji uvumilivu fulani.
Yes.
Sasa, kwa hela yangu inakaa kule na anyways. Sasa kama ni hivyo basi watokee watu watapeleka mseleko. Anyways, time inatuishia. Buberwa, unaweza sasa ukazungumza nini na msikilizaji ambaye anapata hizi taarifa kwa wingi sana, na anapopata hizi taarifa huwa anahakikishiwa ya kwamba bana, tumejisajiliwa, serikali inatutambua, ukiweka hapo unapata faida na kadhalika.
Sasa mimi cha kumshauri msikilizaji wa kawaida ambaye anazipata hizi taarifa,
Mm. Mm.
ni yeye kuzichambua vizuri na kuwa na taarifa sahihi, kwa sababu unaweza ukapata taarifa usipoichambua kwako isiwe taarifa yenye manufaa.
Okay. Mm.
Unaona? Kwa hiyo unapoona jambo fulani limetokea, yani kwamba labda limekuja tangazo, bwana wekeza hapa utapata hichi, jaribu na wewe mwenyewe kufuatilia, kwa sababu yani uwepo wa haya mambo kwa namna moja ama nyingine unatusukuma sisi kama watu wa tunasema wenye mahitaji, unaona.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu wewe unapopata linapotokea kwa mfano umeona bwana pale nikiweka labda shilingi fulani yangu, unaona saving yangu ambayo nimeitoa labda kwenye mshahara wangu, unaona nikiweka nataka izae, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa angalia mfumo wake wa faida, Utakusaidia ukiwa na plani nzuri na wewe mwenyewe ya kuishi, unaona, na pia itakusaidia.
Mm. Mm.
Tofauti na hapo kwako itakuwa ni changamoto.
Okay.
Itakuletea changamoto kwa sababu itakapotokea umepoteza, itakunyong'onyesha hata wewe mwenyewe ambaye unawekeza. Unaona, utaona vitu vyote vya uwekezaji sio tija.
Mm. Kwa hiyo ni kwa of course ni umakini.
Unaona, lakini yes, ni umakini. Ni umakini mara nyingi wa kuchakata zile taarifa ambazo zinakufikia wewe kama mwekezaji.
Mm. Zinakufikia. Lakini unadhani pia hii ni fursa kwa watu wenye mitaji huko duniani na hapa Tanzania kujua kwamba kuna fursa ya watu ambao wanahitaji uwekezaji wa aina hii, waanzishe hizi projects, wajisajili vizuri tu kwenye mamlaka husika ili kufanya biashara.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio, ni fursa. Kwa sababu sisi mfumo wetu ya kibiashara ya kujisajili ni rahisi, sio ngumu. Unaona, mifumo ya kujisajili kama kampuni unaweza kuanza na mtaji wa milioni 1.
Okay.
Sasa kwa nini uchukue milioni 1 yako ukatupe kule?
Mm.
Unaona?
Mm. Sasa.
Ungeanzisha wewe mwenyewe cha kwako, kwa sababu sisi mara nyingi Watanzania ni wagumu sana kwenye kuwekeza, especially kwenye biashara ambazo zinaanza. Yaani ule msoto ndio huwa hatupendi.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na ambao ndio unatuletea changamoto pale sasa inapotokea tatizo, kwa mfano kama hivyo umeshaibiwa, ndio unakumbuka, ningelianza kidogo ingelikuwa na tija.
Mm. Sasa.
Mm.
Bwana, nikushukuru sana mchumi mwandamizi Buberwa John Mwombeki kwa kuwasanua watu. Si hapa vijana naita kuwasanua.
No.
Sawa sawa eh? Bwana, muda mchache ujao Agnes Kibona atakuwa hapa na habari za biashara.
Lenzi.